Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Uhispania ambapo vinara wa ligi ya nchini humo Atletico Madrid watakuwa na mtihani wa kuzima harakati za wapinzani wao kutoka jiji la Madrid, Real Madrid, kupunguza mwanya wa pointi ama yenyewe kujikita kileleni zaidi. Real kwa sasa ipo katika nafasi ya tatu nyuma ya wapinzani wao Barcelona ambayo ina pointi sawa, na hii ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na klabu ya Real Sociedad siku ya Jumatatu. Atletico imejihakikishia kukaa kileleni baada ya ushindi wa goli 2-0 wiki iliyopita dhidi ya Villarreal, lakini ikidondosha pointi katika uwanja wake wa Wanda Metropolitano itaipa nguvu Barcelona ambayo kwa sasa inaongeza kasi ya kusaka nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya La Liga. Borussia Dortmund na Bayern Munich zinakutana uso kwa uso katika mchezo wa ligi ya Ujerumani Bundesliga, licha ya kwamba unaweza usiwe mchezo wa upinzani sana kwa sababu Dortmund haipo katika mbio za kupata ubingwa. Lakini kuelekea mchezo huo, Dortmund yenyewe inakwenda kupambania nafasi ya kushiriki klabu bingwa barani Ulaya, lakini mtanange huo utakaopigwa kwenye uwanja wa Allianz Arena, Bayern inapewa nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo. Kivutio kingine katika mchezo huu ni washambuliaji wawili walio katika viwango vya juu kabisa kwa sasa, Robert Lewandowski wa Bayern Munich na mshambuliaji kinda Erling Braut Haaland wa Borussia Dortmund ambaye anakwenda katika mchezo huo akiwa na kiwango bora kabisa. Nani atatoka mbabe wa kufumania nyavu? Klabu ya Barcelona inatarajia kufanya uchaguzi wake wa rais Jumapili hii na wanachama wataruhusiwa kupiga kura kwa kutumia barua kutokana na janga la virusi vya korona. Wagombea watatu wa urais ni Joan Laporta, Victor Font na Toni Freixa. Ripoti kutoka Uhispania zinaeleza kwamba Joan Laporta anaongoza katika kinyang'anyiro hicho na kuna uwezekano wa yeye kushinda katika uchaguzi huo. Uchaguzi awali ulipangwa kufanyika Januari 24, lakini Barcelona ililazimishwa kusubiri kwa sababu ya kanuni zilizowekwa na serikali ya Catalan ya watu kutotoka majumbani kwa sababu ya kuzuia maambukizi ya korona. Uchaguzi utafanyika katika vituo 6 na kwa njia ya barua baada ya serikali kubadilisha kanuni inayoruhusu wanachama kupiga kura katika vituo vya kupigia kura. Wanachama ambao wana umri wa miaka zaidi ya 65 wataruhusiwa kupiga kura nyumbani. Katika hatua nyingine, Barcelona itasafiri mpaka Pamplona kuvaana na Osasuna hapo kesho katika mchezo wa La Liga, ikiwa ni baada ya kufanikiwa kuingia fainali ya kombe la Copa del Rey kwa kuifunga Sevilla iliyokuwa na nafasi kubwa ya kusonga mbele baada ya ushindi wa goli 2-0, lakini ikakubali kipigo cha Barca cha goli 3-0 wiki hii. Seiko Hashimoto ambaye ni rais mpya wa Olimpiki ya Tokyo 2020 iliyoahirishwa hapo mwaka jana, ameanza mikutano ya kila wiki na wanahabari akitazamia kuleta imani kwa Wajapan ambao wanaona michezo hiyo iliyobakiza miezi 5 kuanza labda iahirishwe. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba takriban 80% ya Wajapan wanataka michezo hiyo iahirishwe tena ama kuvunjwa kabisa katika kipindi cha janga la korona kilichopo hivi sasa. Lakini Hashimoto anajaribu kuwahakikishia Wajapan kwamba Olimpiki itakuwa salama, kauli ambayo ameitumia mara kadhaa katika ufunguzi wa mkutano na wanahabari leo hii. Pia anatakiwa aondoe hofu kuhusu mbio za mwenge wa Olympic ambazo zinatarajiwa kuanza Machi 25 kuanzia Fukushima na kushirikisha wakimbiaji 10,000 kote nchini Japan.